Temeke oye! Kigamboni oye! Kazi na utu. Tumeamua, Chama cha Mapinduzi kimeamua, na ndivyo kinavyotuelekeza kwenye ilani iliyopita na hii tunayokwenda kuitekeleza miaka 5 ijayo. Tujikite sana kwenye watu, tuendeleze watu, tuendeleze utu wa mtu, tujenge utu wa Mtanzania, tuheshimishe utu wa Mtanzania. Kwa hiyo eneo la furaha nalo liko vizuri, lakini eneo la furaha kama unakaa pazuri, unakula vizuri, afya nzuri, maji unayapata, umeme unaona, unapotaka kuwasha TV unawasha, furaha ipo tu, ipo tu. Ukitaka haki yako umeipata, michezo unacheza, furaha ipo tu. Kwa hiyo kwa eneo hilo nalo tumefanya vizuri na tunajipanga kufanya vizuri zaidi. Eneo jengine ni uhuru wa mtu. Uhuru wa mtu kama ilivyo kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhuru wa maisha, uhuru wa kusema, uhuru wa kujumuika, uhuru wa nini? Uhuru, uhuru, uhuru usio kwenda kinyume na mila na desturi zetu kama Watanzania. Huo tumewaachia. Tumewaachia na utu wa Mtanzania unasimama vyema. Jambo la tatu ni siasa safi. Nataka kuambia hakuna formula. Hakuna mtu kaja na package akasema ukifanya haya ni siasa safi. Siasa safi ni ile inayohakikisha nchi yako iko salama, watu wako wako salama, watu wanajumuishwa kwenye kufanya maamuzi ya mambo yao. Na sisi hilo tunalifanya kwa kiasi kikubwa. Tunaunda makamati mengi tu yanapita kwa wananchi kuwahoji na kuwauliza na kutaka maoni yao. Hata tulipotengeza dira yetu ya miaka 25 ijayo, tumerudi kwa wananchi kutaka maoni yao. Wanataka Tanzania ina gani miaka 25 inayokuja? Maoni yao ndiyo tumekaa kitako na kuandika dira yetu. Lakini hata panapotokea mazonge ndani ya nchi, tunatengeneza tume zinakuja kuwauliza, mnatoa maoni yenu. Hiyo ndiyo siasa safi. Wananchi wanajumuishwa kwenye mambo yanayowahusu, wako salama, usalama wa raia na mali zao. Hiyo ndiyo siasa safi, ndugu zangu. Watu hawagombani, hawapigani. Hiyo ndiyo siasa safi. Mnapokerana, mnapoudhiana, mnaitana, njoni tukae, tuyazungumze, kwani kuna nini? Tuelewane, twende pamoja. Hiyo ndiyo siasa safi. Sasa kwenye uongozi bora, mimi nadhani ni yule mtu ambaye ameyakusanya yote matatu hayo, akaenda nayo vizuri na nchi ikaenda mbele kama tunavyokwenda Tanzania hivi. Kwa nini nimeyasema haya? Haya ni mambo ambayo Mwalimu Nyerere alituambia, na toka wakati huo serikali zetu zimekuwa zikitekeleza haya kwa viwango tofauti. Nataka kuwahakikishia vijana wa Kitanzania, wazee wenzangu wanayajua, lakini vijana wa Kitanzania msidanganywe. Ukichukua Afrika Mashariki pengine na kusini kidogo na kati, Tanzania ni pepo. Hapa upo kwenye nchi yenye jina, yenye sifa zake, yenye kuendeleza watu wake. Msidanganywe. Wale walioko huko nje huko wasiwadanganye. Hapa mko pazuri kweli kweli. Kweli kweli. Mkipata fursa ya kuingia tu kwa majirani zetu hapo, kaangalie vijana wenzenu wanavyokula ngumu, mnaweza ukasema mimi narudi Tanzania ndio kwetu. Tanzania ndio kwetu. Kwa hiyo niwaambie vijana, sisi wazazi wenu tunapita. Nchi hii inawategemea nyinyi. Tunatarajia nyinyi tuwaachie nchi hii muiendeshe kama tunavyoiendesha hivi. Kwa hiyo vijana wa Tanzania msidanganywe. Msidanganywe hata kidogo. Na katika kuendesha nchi tumetengeneza mifumo mizuri sana.
Ambayo kila baada ya miaka 5 tunachaguana nani atuendeshe, nani ashike nafasi gani katika ngazi tofauti. Hakuna maeneo mengine wanangu. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wa Kitanzania, tulizeni munkar, kaeni vizuri. Hii nchi ni yenu, ni mali yenu, si mali ya mwingine. Na hakuna mwenye certificate anayesema hii nchi ni mali yangu. Wengine wanasema sisi tunawakilisha wananchi. Wananchi ni kina nani? Wananchi ni nyinyi hapa na wengine na wengine na wengine. Hakuna mwenye miliki ya wananchi, hapana. Tunapeana tu majukumu, we shika jukumu hili, wewe hili, wewe hili, wewe lile. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wangu, msiharibu nchi yenu, msiharibu amani ya nchi yenu. Fuateni serikali yenu inavyowaelekeza, fuateni katiba yenu inavyowaelekeza, fuateni sheria za nchi zinazowaambia, zinavyotaka. Mtaishi kwa salama, mtaishi kwa amani, wala hamtasumbuliwa. Tanzania oye! Tanzania oye! Nimalizie vijana wangu, nimalizie tarehe 29 kesho kutwa, wote walioandikishwa kwenye daftari, tokeni mkapige kura, tokeni mkapige kura. Mama yuko macho anawalinda. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho vinawalinda. Hakuna lolote, tokeni mkapige kura. Kama yamewashinda wao, sisi bado tunaendelea na ujenzi wa nchi yetu. Temeke oye! Kigamboni oye! Kazi na utu. Tumeamua, Chama cha Mapinduzi kimeamua, na ndivyo kinavyotuelekeza kwenye ilani iliyopita na hii tunayokwenda kuitekeleza miaka 5 ijayo. Tujikite sana kwenye watu, tuendeleze watu, tuendeleze utu wa mtu, tujenge utu wa Mtanzania, tuheshimishe utu wa Mtanzania. Kwa hiyo eneo la furaha nalo liko vizuri, lakini eneo la furaha kama unakaa pazuri, unakula vizuri, afya nzuri, maji unayapata, umeme unaona, unapotaka kuwasha TV unawasha, furaha ipo tu, ipo tu. Ukitaka haki yako umeipata, michezo unacheza, furaha ipo tu. Kwa hiyo kwa eneo hilo nalo tumefanya vizuri na tunajipanga kufanya vizuri zaidi. Eneo jengine ni uhuru wa mtu. Uhuru wa mtu kama ilivyo kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhuru wa maisha, uhuru wa kusema, uhuru wa kujumuika, uhuru wa nini? Uhuru, uhuru, uhuru usio kwenda kinyume na mila na desturi zetu kama Watanzania. Huo tumewaachia. Tumewaachia na utu wa Mtanzania unasimama vyema. Jambo la tatu ni siasa safi. Nataka kuambia hakuna formula. Hakuna mtu kaja na package akasema ukifanya haya ni siasa safi. Siasa safi ni ile inayohakikisha nchi yako iko salama, watu wako wako salama, watu wanajumuishwa kwenye kufanya maamuzi ya mambo yao. Na sisi hilo tunalifanya kwa kiasi kikubwa. Tuna